Bwana asifiwe. Na changamoto ya vyombo leo, tatuia radhi, lakini Mungu ni mwema. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunayo heshima kubwa jioni ya leo kukushukuru na kutambua uwepo wako. Asante kwa kutupa neema ya kuwa na siku ya pili ya kufunga, kujinyenyekeza na kutafuta uso wako, e Bwana, pamoja na kusikia kutoka kwako. Mtu hataishi kwa mkate tu, e Bwana, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako, Mungu mtakatifu. Baba, tuko hapa tukijua kabisa maisha yetu yanategemea uhai ulio katika neno lako, na ndio maana tuko hapa kusikia kutoka kwako. Baba mtakatifu, nafsi yangu pamoja na nafsi za watoto wako walio hapa na wale ambao Bwana wanafuatilia kwenye mitandao, watakapokutana na neno hili, neno hili likaachilie uzima na kupeleka uhai kwenye nafsi, ili Mungu wetu upate heshima inayostahili katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, niko tayari sasa kutumiwa na wewe. Nipe tafsiri ya kweli sahihi ya neno lako ambayo kwayo itatuweka huru katika maisha yetu. In Jesus name I pray believing. Amen.
Amen.
Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena wote. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina yetu iliyobebwa na kichwa chenye maneno yanayosema mtambue Yesu Kristo kama Bwana wa Sabato. Mtambue Yesu Kristo kama Bwana wa Sabato. Na vifungu ambavyo tumekuwa tukivisimamia vinatoka katika ile Marko sura ya 2 na mstari ule wa 23 mpaka wa 28. Lakini leo nitakusomea kutoka kwenye Mathayo sura ya 12. Ni maneno yanayoshabihiana, hamna tofauti kubwa, lakini nitakusomea kwenye Mathayo sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema namna hiyo. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho, ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni ya kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliona jana jinsi ambavyo Mafarisayo walishindwa kumtambua Yesu kama Bwana wa Sabato.
Na tuliongea pale mambo yalikuwa kama manne hivi. Hilo lilikuwa jambo la kwanza linalojitokeza kwenye statement ya Yesu anayosema kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Anasema hivyo kwa sababu wale waliokuwa wamemuuliza maswali hawakuwa wanamtambua kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Kwa hiyo kwenye majibu ya Yesu unaona jambo la pili, shauku yake ya kutaka wamfahamu kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Lakini unaona pia shauku ya Yesu ya kutaka apewe nafasi ili aweze kutekeleza kile kitu ambacho kilimfanya Mungu aitengeneze Sabato. Lakini tukaona kwamba wale jamaa walimnyima Yesu. Yesu alikuwa anatafuta nafasi kwa tabu sana hekaluni ili aweze kudhihirisha yale mambo, wamemnyima. Na jana tuliangalia yule mkuu wa sinagogi anawaambia kabisa hapana kuponya ponya watu siku ya Sabato. Ziko siku sita, fanya hayo mambo huko, lakini sio siku ya Sabato. Sasa inamlazimu Yesu aseme kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato, mimi ndiyo mtawala, Sabato iko chini yangu. Sasa kwenye hiki kifungu tulichosoma leo kuna kitu Mathayo amekiongeza ambacho Marko hakuwa amekiweka. Ukiangalia ule mstari wa 5 na wa 6 pale anasema, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato, lakini wasipate hatia. Alafu mstari wa 6 anasema, lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Kwa hiyo unaviona vitu viwili, Sabato, lakini anaongeza kitu kingine cha hekalu, kwamba yeye ni Bwana wa Sabato, lakini yeye ni mkuu kuliko hekalu, kwa sababu those days kulikuwa na temple rules, sheria za hekaluni. Sasa nawaambia makuhani walivunja hizo sheria, lakini hawakupata hatia. Lakini aliyesimama mbele yenu ni mkuu kuliko hekalu. Hekaluni inafanyika nini? Hekaluni ni ibada. Maana yake anawaambia aliyesimama mbele yenu ni mkuu kwa mambo yote ya ibada, yote ya ibada. Kwa hiyo mngelijua, mngempa yeye nafasi, kwa sababu ndiyo anajua oda zote, ndiyo anajua kwa nini utaratibu wa ibada uliwekwa na afanye nini. Na ndio maana jana nilikwambia kwamba katika vitu hatari ambavyo sisi watumishi wa Mungu tunavifanya ni kumnyima Yesu nafasi, yeye ambaye ndiye Bwana wa ibada, yeye ambaye ndiyo mkuu wa hekalu. Maana yake taratibu zote za kiibada hekaluni ziko chini yake. Sasa kama ziko chini yake na hatumpi nafasi, nini kitafanyika kwenye ibada? Nini kitafanyika kwenye ibada? Ndio tunafika mahali tunaingiza ingiza mambo yetu ya kibinadamu. Tunashindwa kumwachia Yesu ahudumie watu, tunawapa watu vitu vya ajabu ajabu vya kuwasaidia. Hapana, Yesu anasema hapa yupo mtu mkuu kuliko hekalu. Maana yake taratibu zote za ibada kwa ajili ya kuwahudumia watu ziko chini ya Yesu Kristo. Ni maombi yangu kwamba Mungu anisaidie mimi na wengine wote tulifahamu jambo hili, tulifahamu jambo hili, na kwa makusudi mazima sisi tupungue, tuyeyuke kabisa, lakini Yesu Kristo abaki mwenyewe kwenye madhabahu yake, na sisi tupokee oda kutoka kwake, sio sisi tumpe yeye oda kwamba leo sijui ni ibada ya kushikwa vichwa, kesho sijui ni ibada ya kukanyaga miguu, kesho kutwa. Sisi hatumpi Yesu oda, lakini Yesu ndiyo anayetupa sisi oda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ule mstari wa 7, laiti kama mngalijua, manake walikuwa hawajui.
Wako makuhani lakini hawajui nini kifanyike kwenye ibada. Anasema laiti kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema. Mimi kama mkuu wa hekalu, mimi kama Bwana wa Sabato, ninachotaka hekaluni rehema na sio sadaka. Kwanza rehema. Kwa nini watu wafe kwenye dhambi zao na wako hekaluni? Kwa nini? Kwa nini watu wafe na mizigo ya dhambi wako hekaluni? Mnawapa vitu vingine ambavyo sio lengo, sio lengo. Sio lengo. Lengo kwanza watu waondolewe mzigo wa dhambi unaofanya maisha yao yasiwe yenye raha. Mzigo wa dhambi unaoharibu ndoa zao. Mzigo wa dhambi unaowatofautisha wao na majirani huko. Kwanza hilo ndio tunataka tushughulikie ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukasema kwamba tunapozungumzia Sabato kwa haraka haraka tunazungumzia sheria. Na nikakusomea kwenye ile Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka wa 11, anaposema kwamba kwenye siku ya Sabato wewe, mtumwa wako, punda wako na mgeni natakiwa mpumzike, kwa sababu siku hiyo ni swala la ibada tu. Kwa hiyo unaona ni sheria ambayo imebeba maelekezo, imebeba maagizo fulani fulani. Lakini tatizo kubwa tuliloliona ni kwamba Mafarisayo kama wasimamizi wa utekelezaji wa sheria hawajui moja, kutafsiri sheria, lakini mbili, hawajui kusudi la sheria, kwamba kwa nini Mungu aliiweka Sabato. Hawajui. Hawajui kutafsiri wala hawajui kusudi la sheria. Matokeo yake kusimamia utekelezaji wa sheria ilikuwa ni shida. Sheria ya Sabato ikawa mzigo kwa watu badala ya kuwa kitu cha kuwapa ustawi na amani. Unajiuliza, hivi kweli Mungu atengeneze sheria ya kumkandamiza mtu wake aliyemuumba? Inawezekana vipi? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini wasimamizi wa sheria walishindwa kuisimamia sheria ili iweze kumfanya mwanadamu amfurahie Mungu, aone wema wa Mungu. Walishindwa kwa sababu hawakujua kuitafsiri, lakini pia hawakujua makusudi ya sheria, kwamba kwa nini Mungu alileta. Kwa sababu hiyo usimamizi wa sheria ukawa hovyo. Sheria ikaonekana kama imekuja kumkandamiza mwanadamu namna hii, kama imekuja kumkandamiza, lakini sivyo. Kusudi la sheria siku zote ni kumhudumia mwananchi, kumhudumia mtu ili astawi, awe na amani, amjue Mungu wake. Kusudi la sheria sio kumkandamiza mtu, lakini kumpa mtu ustawi, aifurahie Sabato, amfurahie Mungu wake. Ndio maana tukaangalia jana tukaona kwenye Isaya 33 anasema 22 kwamba Mungu ndiye mtunga sheria wetu, na kwa sababu hiyo ndiyo anayetafsiri sheria, na kwa sababu hiyo ndiyo msimamizi wa sheria. Sasa ukiona taifa lolote linatunga sheria kukandamiza wananchi wake, au linatunga sheria kwa ajili ya kufeva kikundi kidogo cha watu, hilo taifa halina muda mrefu, halina muda mrefu. Lazima tulitambuka, lazima. Kwa sababu lengo la sheria ni kuwafanya watu wastawi kwenye nchi yao wenyewe, wafurahie, waweze kujiendesha. Lakini lengo la sheria sio kukandamiza na kuwapa nafuu wachache. Ndiyo maana kama kuna maombi tunapaswa kuomba, tunapaswa kumuomba Mungu kwa habari ya watunga sheria wetu, wabunge.
Wasitunge sheria kwa maslahi ya kikundi cha watu wachache. Watunge sheria zitakazoleta ustawi katika nchi, watu wafurahie nchi yao. Ndio maana nilikupa mfano wa sheria za kodi, kwamba sheria za kodi tangu tuliporithi sijui kwa mkoloni zimeonekana ni gandamizi. Watu kapiga kelele, na asante Yesu, kelele zikafika kilio kwa Mheshimiwa Rais kwamba Rais, sheria hizi za kodi lengo lake ni kuwashirikisha wananchi waweze kushiriki kwenye maendeleo ya taifa lao, lakini sio kuwaumiza wafanyabiashara, sio kuwatoza na kuwabebesha mzigo kiasi kwamba wakimbie nchi yao waende. Hapana, sio lengo la sheria. Kwa sababu swala la maendeleo haliwezi kufanywa kwa kodi za mwaka mmoja tu. Ni swala endelevu, ni swala. Kwa hiyo tusifanye mambo ya kuwaumiza watu wetu. Tuweke sheria ya kuwafanya wafurahie kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi, sio kuwakomoa wafanyabiashara. Sasa kukiwa na sheria kandamizi, mtabaki mnaviziana viziana tu, mnaviziana viziana. Ndio maana unaona Mafarisayo wale walikuwa wanatumia sheria ya Sabato sio kuwafanya watu wanufaike kwenye mahusiano yao na Mungu, lakini walikuwa wanatumia ile sheria kujinufaisha wao wenyewe na kuwabebesha mizigo watu wengine. Yesu anakuja anasema mtu hakutengenezwa kwa ajili ya Sabato, lakini Sabato iliwekwa ili kumhudumia mtu. Mtanzania hajawekwa ili aitumikie sheria, hapana, ila sheria imewekwa imfacilitate Mtanzania akae kwa uhuru kwenye taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tukaona Marko sura ya 2 ile mstari wa 27, Yesu anawaambia, anasema pale, anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake mwanadamu aliumbwa kwanza na Mungu. Alafu Mungu alipomuumba mwanadamu ndio akasema sasa, akamtengenezea Sabato, akamtengenezea sheria ya kumfacilitate ili aweze sasa kunufaika kimahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo Yesu anawaambia sio mtu kwa ajili ya Sabato, lakini Sabato kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawataka wasimamizi wa sheria wajue kutafsiri sheria na wajue kusudi la sheria ili waweze kuisimamia sheria kwa ustawi wa watu na sio kwa ajili ya kuwakandamiza watu, sio kwa ajili ya kuwakandamiza watu. Sabato ilikusudiwa kuleta ustawi na si vinginevyo. Kwa hiyo wasimamizi wa sheria wasipojua kuitafsiri sheria na kujua makusudi ya sheria, watafeli katika usimamizi wake. Ndiyo maana kwenye mataifa yetu mengi haya ya Kiafrika unaweza ukaona kama nilivyokuambia jana, tuna sheria mbalimbali, sheria za uchaguzi, sheria za ndoa, sheria sijui za kodi, na mataifa yetu haya ya Kiafrika yana mambo haya. Lakini unaweza ukaona mataifa haya mengi, vyombo kama polisi, vyombo kama usalama wa taifa, vyombo kama jeshi, vyenyewe huwa havifungamani na chama chochote. Chama chochote. Wenyewe wamewekwa ili kuhakikisha kwamba wanasimamia wasimamizi wa sheria waweze kutekeleza inavyotakiwa. Kwa hiyo wanaangalia nani anavunja sheria, kwa sababu una sheria imewekwa kusudi lake. Nisikize kwa makini, kuleta ustawi. Kwa hiyo yeyote anayevunja sheria anaondoa ustawi kwenye taifa. Kwa hiyo hao watu ndio maana naambia nyinyi msikae kwenye chama chochote. Nyinyi zingatieni nani anavunja sheria ili muondoe, kwa sababu mkimwacha anayevunja sheria ataharibu ustawi wa nchi. Ndio maana wamekuja wengine huku kwetu na msemo wanasema kutii sheria bila nini?
Bila shuruti. Lakini sasa unaweza ukaona kwamba nyakati sasa zinakuja za uchaguzi. Juzi kati hapa Msumbiji umefanya uchaguzi. Na unaona wale wasimamizi wa sheria za uchaguzi wanaotakiwa kutangaza matokeo na nini. Wengine wanachaguliwa na kuwa majaji, watu wanaojua sheria, wanaweza kutafsiri, wamepewa hilo jukumu. Wamepewa hilo jukumu. Lakini anasimamiwa pale, anaambiwa amtangaze mtu ambaye hajashinda. Sasa kwa mtu anayejua sheria, anayeweza kuitafsiri sheria na anayejua kwa nini sheria ipo, anaweza kusema kwa ujasiri, siwezi kumtangaza ambaye hajashinda, kwa sababu nikimtangaza ambaye hajashinda ninavunja sheria. Nikivunja sheria ninaondoa ustawi katika nchi. Na lengo la sheria za uchaguzi ni ili kutuletea ustawi katika taifa letu. Mimi nikizikiuka ninaondoa ustawi wa watu wa taifa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitisha kwenye Sabato, kwa sababu neno la Mungu lina cut across. Linaingia kwenye siasa, linaingia sijui kwenye nini, kwa sababu mataifa yote mwanzilishi wake ni Mungu. Therefore yanatakiwa yaponywe. Ndio maana unaona hata hii mihimili mitatu, bunge, mahakama na hawa utawala, yote imetoka huko kwenye Biblia. Ndio maana hapa nasema kwamba Mungu ni mtunga sheria, bunge, Mungu ni mtafsiri sheria, mahakama, na Mungu ni mtekelezaji wa sheria, ndio serikali. Kwa hiyo unaona sasa, unaona vyombo vilivyotakiwa kusimamia sheria isivunjwe, wakiacha sheria ivunjwe, na wao wanakuwa wamechangia kuondoa ustawi wa taifa. Ndio maana polisi wanatakiwa wazuie kabisa au usalama wa taifa kwenye taifa lolote, au wanajeshi wanatakiwa wasimame kwenye nafasi zao kwamba haiwezekani mumtangaze yule ambaye hajashinda, haiwezekani. Mkifanya hivyo mnavuruga amani ya taifa. Na sisi kazi yetu ni kutunza sheria isivunjwe. Haijalishi ni nani, awe ni kiongozi, awe ni mwanasiasa, akivunja sheria, sisi kazi yetu ni kumdhibiti, kwa sababu tukimwacha atatuondolea ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo Yesu anakuja anawadhibiti hawa Mafarisayo kwa sababu walikuwa wanavunja sheria, wameshindwa kuitafsiri, wameshindwa kujua lengo lake. Matokeo yake ile sheria wanaitumia kuwakandamiza. Yesu anasema hapana, hapana, hapana. Lengo la Mungu kuweka sheria ya Sabato sio kuwakandamiza watu wake, lakini Sabato iwatumikie watu wake. Lengo la sheria za uchaguzi sio kuwatetea watu fulani, ni kutengeneza ustawi, watu wachague viongozi wanaowataka. Mkiwapa viongozi wasiowataka, mmeharibu sheria. Mkiharibu sheria, mmeondoa ustawi wa nchi. Maana yake sasa sheria zile za uchaguzi zinakuwa ni mzigo kwa watu na mateso, lakini sio tena furaha, sio tena furaha. Na nchi watu wanakosa furaha na amani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliotakiwa watafsiri sheria, waliotakiwa wajue kwa nini ziliwekwa sheria za uchaguzi. Wakijua hivyo watasimamia vilivyo. Akiambiwa mtangaze huyu, atauliza kwa nini nimtangaze huyu wakati huyu hajashinda? Nilikwambia jana watu wa Temboni hapa kura za maoni, uchaguzi wa serikali za mitaa, mpaka leo tangu wamepiga kura hakuna aliyetangaza. Unajiuliza kwa nini? Sheria zetu za uchaguzi zinasemaje? Kwa nini msimtangaze? Msipofanya hivyo, maana yake mmeshindwa kuitafsiri sheria, mmeshindwa kujua lengo la sheria. Kwa sababu hiyo mnaivunja sheria, mnaweka kongwa. Ninyi mnatuondolea amani kwenye jumuiya, mnatuondolea amani. Mwacheni yule ambaye wananchi wamemtaka, sio yule aliyetakwa na watu fulani. Yule wananchi waliomtaka kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa haya mambo wanangu, haya mambo yanahitaji maombi, kwa sababu kwenye hii mifumo Ibilisi amejikita huko na mataifa mengi yanapigana kwa sababu tu hivyo kwamba kwa nini tumejiwekea sheria? Mnazifahamu sheria, zinatafsirika. Kwa nini usimamizi unakuwa wa hovyo? Kwa nini mtupe mtu ambaye sisi hatukumchagua? Watu wanaanza kupigana. Tunamuomba Mungu kwenye uchaguzi wetu mwaka huu na mwakani, Mungu alirehemu taifa letu. Mungu alirehemu taifa letu, ili wale waliopewa dhamana ya kusimamia haki waweze kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa Mafarisayo ilikuwa ni afadhali mtu afe, lakini kuliko kupatiwa haki ya kuponywa siku hiyo. Kwa ilikuwa ni afadhali mtu afe. Wanakiuka sheria ya Sabato. Sabato haikuwekwa kuja kuua watu. Iliwekwa watu wastawi. Lakini wao walikuwa radhi mtu afe kwa ugonjwa, lakini sio vitu vingine vifanyike kwenye Sabato. Leo hii watu wako radhi waue watu wengine ambao wameshinda kwa uhalali, wawaue, lakini wawaweke watu ambao wananchi hawakuwachagua. Wananchi hawakuwachagua. Sasa tunajua kwa wasimamizi wa haki wapo wale wanaomcha Mungu aliye hai. Mambo haya yanatuhusu sote, hasa kwenye mataifa yetu haya ya Afrika. Kwa hiyo ukiangalia ile Marko pale sura ya 3, tulisoma pia jana sura ya 3 na mstari ule wa 4, Yesu anawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kuponya au kuua? Anachowataka nini? Anawarejesha kwenye kutafsiri sheria na kujua kwa nini sheria ilikuwepo. Kwa hiyo nawauliza hilo swali, niambieni, ipi ni halali? Ingekuwa kama ni kwenye mambo ya uchaguzi, unalazimishwa kumtangaza mtu ambaye siwe, na wewe unajua, unauliza kipi ni halali? Ni halali kumtangaza mtu aliyeshindwa na kumwacha mtu aliyeshinda? Ni halali? Sheria za uchaguzi ndivyo zinavyotuambia. Biblia inasema Yesu alipowauliza ile swali wakanyamaza kimya, maana yake walijua ukweli. Umeona kwamba ni halali kutenda mema, ni halali kuponya, lakini wao wanamzuia Yesu asiponye, Yesu asitende mema. Kama ni halali kutenda mema, mbona mnamzuia Yesu asiponye mtu? Kwa hiyo walinyamaza kimya. Kwa hiyo kwenye mataifa yetu haya ya Kiafrika, mtu ameshinda na wewe ndio jaji, unatakiwa umtangaze, unaambiwa usimtangaze huyo, mtangaze huyu. Unauliza, ni halali kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ambazo tumeziweka zilete ustawi kwenye nchi yetu kumtangaza mtu aliyeshindwa, mtu ambaye wananchi hawakumchagua, nimtangaze mtu ambaye hakuchaguliwa? Ni halali kwa mujibu wa sheria za uchaguzi wa nchi yetu? Utashangaa watanyamaza kimya. Wakinyamaza kimya ujue sio halali. Kwa hiyo wewe unatakiwa umtangaze yule mtu halali. Na polisi, usalama wa taifa, majeshi wanatakiwa wamsimamie huyu na kumlinda, kwa sababu ndiye anayeleta ustawi katika nchi kwa kuzingatia sheria za uchaguzi. Lakini wale ambao hawazingatii sheria za uchaguzi, wale ni wahalifu. Hawatii, wanataka kutii sheria kwa shuruti, hawataki kutii bila shuruti. Kwa hiyo vyombo hivi vinatakiwa vimshughulikie yule na kuacha matakwa ya wananchi yaendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Petro, ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa kwanza, labda nisome mpaka wa 4 pale wa 5. Anasema hivi, hebu sikiliza hivi vifungu. Hivi vifungu vimetumika kama kuwakandamiza wakina mama hivi, kuwawekea kongwa kubwa. Na ndio pale tunakuja kwenye kutafsiri sheria. Unapozungumza sheria kibiblia, unazungumza neno la Bwana. Sasa anasema hivi, anasema Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Nataka kuanzia mstari wa 3 sasa. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tumekuwa na makuhani na watu ambao hawajui kutafsiri sheria, hawajui kwa nini hiyo sheria iliwekwa, kwa kusudi gani. Napozungumzia sheria nazungumzia neno la Mungu. Kwa sababu hiyo wamekuja na hili andiko, wanasema tu imeandikwa kwamba msijipambe, kwamba msijipambe. Nyie kwa nini mnajipamba? Yaani hilo zigo hilo linaangushwa namna hii, linaangushwa. Lakini mnajiuliza, hicho ndicho ambacho Mungu anakisema hapa? Hicho ndicho ambacho sheria ya Mungu au neno la Mungu ndicho ilichokikusudia? Hiyo ndiyo tafsiri ambayo Mungu aliyoikusudia, ndio hiyo. Unakuja kukuta hakuna, ni vitu vya watu tu. Kwa sababu nikupeleke taratibu. Anasema hivi, kujipamba kwa mujibu wako, kujipamba kuko kwa aina mbili. Ya kwanza ni kujipamba kwa nje, lakini ya pili ni kujipamba kwa ndani, kwenye utu wa rohoni. Hilo ni jambo la msingi katika kutafsiri sheria hii. Na anasema kujipamba kwa nje ni kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi. Kwa mujibu wa hili neno, kujipamba kwa nje. Sasa watu wanasema msisuke nywele, mbona hamwambii wasivae mavazi? Kwa sababu na mavazi yametajwa kama ni nini? Kama ni pambo. Kama ni pambo. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, ni ya nje hii, kusuka nywele, kuvalia mavazi, na kujiweka dhahabu. Umeona dhahabu. Lakini ule mapambo ya utu wa moyoni anasema ni upole na utulivu. Na utulivu. Na utulivu. Lakini anaendelea anasema mapambo ya nje yanaharibika. Nywele utakuta mwanamke kasuka, kenda kaweka rasta, baada ya wiki moja kakatakata zile zote, katupa. Alilipa 70,000 kaweka kichwani, lakini ndani ya wiki moja 70,000 yote kaitoa toa, yanaharibika, yanaharibika. Ukimwambia Jumapili alitoa sadaka kiasi gani? Shilingi 1000 buku. Nywele kapiga 70, zimekaa ndani ya wiki katupa huko. Sasa mimi sina shida na hiyo, ni wewe na Mungu wako vile unavyosikia. Lakini anasema mapambo ya nje yanaharibika. Mtu mmoja akasema wanawake uzuri wao ule natural, akifika miaka 30 unaanza kudeteriorate. Kwa hiyo lazima apate visaidizi. Kapaka kidogo, kapaka kidogo, apate visaidizi vya kumsaidia. Sasa sijui kuna ukweli kiasi gani. Anasema, lakini anasema mapambo ya nje yanaharibika, lakini mapambo ya ndani hayaharibiki. Utu wema, upole, pambo la ndani haliharibiki. Ukiwa nalo ni faida kwa mmeo, ukiwa nalo ni faida kwa mchungaji wako, ukiwa nalo ni faida kwa watoto wako. Anasema hilo pambo la ndani, upole, namna unavyopeleka hoja, namna unavyozungumza, sio kama mtu aliyekosa adabu kwa mume wake. Hapana.
Wamama wa zamani wakina Sara na wengine waliojipamba wakawa wenye kuleta tija kwa waume zao. Sara anamuita mume wake Bwana, amenyenyekea kwa sababu ana pambo la upole ndani yake, ana pambo la utulivu ndani yake, ni mtulivu, ni msikivu, ni mtu mwenye utii. Anasema kujipamba kwenu kuwe kwa namna hiyo. Kwa hiyo sio kwamba amewazuia wasijipambe kwa nje, ila anawaambia mapambo ya ndani ndiyo yana umuhimu sana kuliko ya nje. Lakini hasemi wasijipambe nje, hasemi, ila anawapa ulinganifu, alafu mkazo anauweka kwenye mapambo ya ndani, kwamba jipambeni huko nje sawa, lakini ndani ni zaidi. Kama umejipamba nje vizuri kabisa, alafu wewe ni mwanamke mkorofi, ni mwanamke huna adabu, ni mwanamke huna utii, hayo mapambo yako yana faida gani? Ndio lengo lake hapa, ndio lengo lake, kwamba uzuri wako una tija gani sasa? Ndio maana kwenye Mithali anasema mwanamke mzuri asiye na akili ni kama nguruwe, pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Kwa sababu nguruwe umeweka pete ya dhahabu, ataipeleka kwenye matope tu namna hii, bila anaipeleka kwenye matope. Kwa hiyo mwanamke mrembo asiye na akili, hana hekima, atautumia urembo wake kwenda tu kufanya fanya ufuska na vitu vya namna hiyo, vitu vya namna hiyo. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo msisitizo hapa sio kwamba wanawake wasijipambe, tunataka wakae vizuri, waonekane smart, lakini mkazo uko kwenye mapambo ya ndani. Kwa hiyo kuwashurutisha wakina mama kwamba msijipambe na kuwasema si sawa, si sawa. Kwa hiyo shida inakuwa nini? Inakuwa kwenye wasimamizi wa sheria. Sisi wachungaji hatujui kuitafsiri sheria, lakini hatujui kwa sababu gani imewekwa. Na kwa sababu hiyo usimamizi wa neno la Mungu kwa watu unakuwa sio, unakuwa kama ni mzigo, kama ni mzigo. Mtu akishaambiwa tu kwamba sasa hakuna kusuka nywele, anaona sasa huyu Mungu gani anataka mimi nikae mchafu mchafu. Na kwa hiyo tunawatwisha mzigo badala ya kuwafafanulia neno, wasikie raha, wasikie furaha kumcha Mungu, wasikie glory be to God. Sasa hapa mimi sisemei wale wanaojipaka makeup, utafikiri mpaka wanakuwa kama majini, kama sisemei mtu anakuja hapa akajipaka, ameshika mic hapa ni malipo mawanja amechora sijui mpaka, sisemei. Jipambe tu ile kawaida kawaida, mwanamke aonekane msafi hivyo kawaida. Lakini kwa sababu ya kutokujua sheria kwetu tumeweka kongwa mpaka wengine wanaona hawamfurahii Mungu, hawamfurahii Mungu. Sisemi tupindishe sheria ya Mungu, lakini tuitafsiri inavyotakiwa na tuwaeleze watu makusudi ya hiyo sheria. Kwa sababu tusipoweza kufanya hivyo, lengo la sheria ya Mungu linakuwa limepotea, na kwa sababu hiyo watu hawamfurahii Mungu vile inavyotakiwa. Kwa sababu hiyo sheria yoyote ni muhimu itafsiriwe kwa upendo, kwa sababu Mungu ameweka sheria zake, lengo lake ni upendo. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema msiwiwe, msidaiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani yako neno jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Mafarisayo hawakuwa na upendo hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu walishindwa kuitafsiri sheria kwa jicho la upendo. Kwa hiyo sheria ikawa inakandamiza watu badala ya kuwapa watu ile hali ya kumpenda Mungu na kumfurahia Mungu. Ndiyo Yesu anapangua hiyo, anapangua. Anasema mimi ni Bwana wa Sabato. Manake ninajua kwa nini Sabato ilikuja. Sabato ilikuja kufunua upendo wa Mungu. Watu waone Mungu anavyowaponya, Watu waone Mungu anavyowapumzisha, watu waone Mungu anavyowapenda. Lakini ninyi mnazuia watu wasiuone upendo wa Mungu, mnazuia, haiwezekani. Tumeshindwa kulitafsiri neno la Mungu inavyotakiwa mpaka watu hawampendi Mungu. Lakini mimi nakwambia neno likihubiriwa inavyotakiwa, hakuna mtu atamchukia Mungu. Mimi nakwambia yupo? Hayupo. Utamfurahia Mungu kwa sababu neno la Mungu ni tamu kuliko sega la asali. Biblia haidanganyi. Ni kwa sababu hatulifundishi vile inavyotakiwa, lakini neno la Mungu huwezi kulichoka, huwezi kulichoka. Ni jipya kila leo, kila leo. Ni tamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mafarisayo hawakuwa na upendo, walikuwa wako tayari kuona mtu anakufa na maradhi, mradi tu asiombewe siku ya Sabato. Sheria yoyote isipochujwa kwa chujio la upendo, sheria zitaharibu maisha ya watu badala ya kuwasaidia watu. Sasa basi, Sabato ni nini? Naendelea kuingia ndani kidogo kidogo. Sabato ni nini? Sabato ilikuwa ni siku takatifu iliyotengwa kwa ajili ya watu kupumzika na therefore kumwabudu Mungu aliye hai, kuestablish mahusiano yao na Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Sabato ilianza tangu wakati wa uumbaji, tangu mwanzo. Fungua pamoja na mimi nikuonyeshe kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu pale. Anasemaje? Mwanzo sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu. Anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Katika maneno haya unaona keywords, maneno ya msingi. Maneno ya msingi. Unaona ule mstari wa pili anasema Mungu akastarehe. La kwanza. La pili anasema akaitakasa. Aliitenga siku. Kutakaswa ni kutenga. Aliitakasa. Aliitenga siku. Alafu tatu anasema akaibarikia. Akaachilia baraka. Kesho na kesho kutwa huko utaona vizuri zaidi. Mungu aliitenga siku akaibarikia kwa kuwa alipumzika au alistarehe katika siku hii. Sasa unawaona Mafarisayo hawamwabudu Mungu katika siku hiyo. Wao wako bize kuangalia nani kavunja sheria. Sabato iliwekwa mstarehe, mpumzike, mwabudu Mungu. Ninyi saa ngapi mnamwabudu Mungu? Mko bize na kuangalia nani kafanya nini, lakini hamko bize kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio jana nilikuuliza swali, unakuja kanisani wewe uko bize na mambo gani? Uko bize na mambo gani? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Wao wako kwenye ibada, lakini wako bize tu kuangalia nani kakosea wapi, niseme nini, nani kafanya nini. Maana ya Sabato inaondoka. Unapokuwa hemani mwa Bwana, business na Mungu wako tu. Hujakutana na Mungu, ulikuja bure, lakini ni kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia katika kamusi neno starehe, neno starehe maana yake ni kaa au ishi bila kuwa na shida au usumbufu. Starehe ni kukaa bila kuwa na shida au kuwa na usumbufu, kuwa na raha, kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI. Kusudi la Mungu kumfanya Yesu kuwa Bwana wa Sabato ni ili kuwaonyesha watu, kuwaonyesha hali ya watu kukaa bila shida au bila usumbufu. Ndio maana amemfanya yeye kuwa Bwana wa Sabato. Sabato ni kustarehe. Kwa hiyo Ni kustarehe. Anapokuja Bwana wa Sabato, lengo lake ni kuwapumzisha watu. Lengo lake ni kuwafanya watu wastarehe. Lengo lake ni kuwafanya watu wapumzike. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitawapumzisha. Anasema mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo yeye Yesu kama Bwana wa Sabato amekuja kutupa pumziko, amekuja kukomesha mahangaiko, kukomesha mateso. Ndio maana kabla hatujaenda kule mbinguni, kwa sababu wanasema kule hakuna machozi, hakuna kulia tena, kule ni kupumzika. Kwa hiyo hapa amekuja kutuonjesha test kabla hatujafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuniambia sasa, mchungaji, mbona mimi nimeokoka lakini sijapumzika? Yaani hapa tunaonja tu, hapa tunaonja. Pumziko lenyewe liko kule. Ndio maana amekuja kutupa test. Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Hujaonja, hujajua wema wa Bwana. Hujaonja, hujajua pumziko alilotuletea Yesu Kristo, hujalijua, hujalijua. Unajua ukionja sio kama umepewa chakula chote. Umeonjeshwa tu ili ujue utamu wenyewe chakula ulivyo, alafu ndio kitamani. Kwa hiyo unaposema onjeni, maanake hamjapewa full package. Hamjapewa full package. Hiyo full package mtaipata huko, lakini hapa anawapa test muone. Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Haleluya kwa mwana kondoo. Mwangalie mama Msamaria alivyoonja tu, alijua wema wa Bwana, alijua wema wa Bwana, akapata pumziko kutoka kwenye maisha ya ukahaba, akapata pumziko kutoka kwenye maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu ndugu zangu, dhambi ni mzigo. Ndugu zangu, dhambi ni mzigo, dhambi inachosha. Usifikiri wanaotenda dhambi yani wana furaha. Hapana. Mtu analia kwa sababu ya ulevi, anasema nimeshindwa kuacha ulevi, familia naiona inaharibika, nimeshindwa, najikojolea mbele ya watoto, napata aibu, nadhalilika. Ni mzigo. Anatakiwa akutane na Bwana wa Sabato ili aweze kupata pumziko. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, una mume wako, una mke wako, lakini bado unahangaika, unadanga huko. Unafikiri ni kitu cha kawaida? Ni mzigo, ni mateso, ni mateso. Na hayupo wa kukupa pumziko isipokuwa Bwana wa Sabato. Bwana wa Sabato ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema njoni kwangu. Hasemi nenda kwa nabii fulani, hasemi nenda kwa mchungaji fulani. Hana uwezo wa kukupumzisha, na yeye anatakiwa akapumzishwe, akapumzishwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatakiwa na yeye akapumzishwe, bado ana mizigo. Kwa hiyo wote, mimi na wewe, tunautazama msalaba, tunashikana mikono namna hii, tunasema mchungaji wangu, twende, twende kwa Bwana wa Sabato akatupe pumziko, akatupe pumziko, maana ametupa mwito, mwito. Kwa sababu wameona mizigo yetu. Tuna mizigo ya magonjwa, tuna mizigo ya dhambi, tuna mizigo ya nini, mawazo mabaya, fikra potofu. Yote hayo anasema njooni kwangu. Unajua hasemi tu njooni, njooni kwangu, specifically kwangu. Sisemi njoo kwenye dini, sisemi njoo sijui kwa, nasema njoo kwangu. Manake hujakutana na Yesu bado una safari ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko Potters lakini hujafika kwa Yesu. Uko hapo hujafika kwa Yesu. Inawezekana uko kwa mtume wako lakini hujafika kwa Yesu. Inawezekana uko sijui hujafika kwa Yesu. Yesu anachosema njoo kwangu, njoo kwangu. Manake ukutane naye namna hii utapata pumziko. Ukiona hujapata pumziko na raha nafsini, bado hujafika kwa Yesu. Kwa sababu haiwezekani uwe na Yesu alafu usipate ile furaha kwenye nafsi. Huyo sio Yesu ninayemjua mimi. Yaani uko kwenye wokovu, uko kanisani, lakini bado una manunguniko, tuna manunguniko. Yaani huyu bado hujafika kwa Yesu. Yaani mtu aliyefika kwa Yesu haijalishi Hata kama yuko kwenye changamoto za namna gani, lakini furaha ya Bwana ndiyo nguvu zake. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana Ayubu akasema tupatwe mabaya tu kwa Mungu tupate mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake hakuna pointi hata moja nitaacha kumfurahia Mungu, hakuna pointi hata moja nitaacha kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu katikati ya matatizo amenipa raha nafsini mwangu. Glory be to God. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, oh, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amenipa raha nafsini mwangu, yuko pamoja na mimi. Haleluya kwa mwana kondoo. Sio kwamba shida hazipo, lakini katikati ya shida mimi nina amani rohoni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muangalie Habakuk. Alikuwa haelewi, analalamika, lakini alipokutana na Mungu aliye hai, akasema hata kama mizabibu haitachanua, hata kama makundi ya ng'ombe hayatazaa, yatapotea, hata kama kuna ukame, anasema mimi nitamfurahia Mungu wa wokovu wangu. Glory be to God. Yaani ukishaona mtu amefika mahali hapo, ujue tayari amekutana na Mnazareti, na ndio maana amempa furaha katika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Yeye ndiye mkuu wa hekalu. Wa hekalu. Unapoingia hekaluni hujakutana na mkuu wa hekalu, wewe hujafanya ibada bado. Umekutana na mchungaji tu, hujakutana na mkuu wa hekalu mwenye taratibu zake, hujafanya ibada bado. Ndio maana kwangu mimi sijui kwangu mimi, yani punctuality is very important, kwa sababu ninajua nina appointment na mkuu wa ibada, Kwa hiyo nitafika mapema, hata kama niko peke yangu, nitaanza mimi nimtafute mkuu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ni very serious, watoto wangu, very serious. Sasa niishie hapa kwa leo, na kesho tutakuwa tunaenda ndani kidogo kidogo mpaka siku ile ya Ijumaa. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo tulikumbuke taifa letu. Taifa letu liko kwenye tunasema defining moment, mwaka huu na mwaka kesho. Ni vipindi ambavyo tunamhitaji Mungu kuliko ambavyo tunamhitaji sasa. Tunamhitaji kwa kiwango kikubwa sana, kikubwa sana, kwa sababu kwenye fursa kama hizi ndiko ambako shetani na yeye anapita, anatumia watu. Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajitambua, watakaa kwenye nafasi zao, watanililia, Mungu atasikia kilio chetu na kuponya taifa letu. Wanangu, hebu tusimame, sema tu kitu kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi ule wa mwakani. Mwambie Mungu tunaomba waliopewa dhamana ya kusimamia sheria wazielewe, wazitafsiri na wajue kuzitekeleza kwa ustawi, sio wa kikundi cha watu wachache, lakini kwa ustawi wa taifa letu, kwa sababu wewe Mungu wetu ndiwe Bwana wa Sabato. Uliweka sheria ya Sabato ili kuwapa watu raha. Sheria haikuwekwa ili kuwakandamiza watu, kuwaonea watu, iwe ni kwenye taifa, iwe ni kanisani. Sheria zipo kwa ajili ya kuwaletea watu ustawi na maisha bora. Nenda kwa Mungu ukianza kwa toba. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako e Bwana. Tumeshuhudia hakika ya kwamba neno lako ni tamu kuliko sega la asali e Bwana. Asante jioni ya leo kwa neema uliyotupa katika Roho Mtakatifu kutufafanulia neno lako Jehova. Baba, na sisi tunalifurahia neno lako e Bwana mabwana katika utu wetu wa ndani. Tunaifurahia sheria yako e Bwana katika utu wetu wa ndani. Asante Mungu Mtakatifu kwa sababu e Bwana tumejua ya kwamba wewe ndiwe Bwana wa Sabato na kwamba wewe ndiwe mkuu e Bwana mabwana kuliko hekalu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba toba na rehema e Bwana Kwa sababu tumeshindwa kukutambua kama wewe ndiwe mkuu wa hekalu, tumeshindwa kukutambua wewe kama Bwana wa Sabato, na kwa sababu hiyo, e Bwana mabwana, watu wako wameshindwa kupata huduma stahiki kutoka kwako Mungu uliye hai. Mungu, tunasimama kwa ajili yetu na kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote kwenye taifa hili, e Bwana, kwenye madhehebu na makanisa tofauti tofauti. Baba, uturehemu, mtakatifu Mungu wa Israeli. Tunaomba Bwana mabwana, damu ya Yesu Kristo ikatusafishe sisi watumishi wako, e Bwana, tuliokuzuia nafasi, Baba mtakatifu, ya wewe kujidhihirisha, wewe kuhudumia watu wako, e Bwana. Baba, tunaomba roho ya uamsho ikateremke, e Bwana mabwana, wewe mwenyewe ukapewe nafasi katika kanisa Jehova, ili kuhudumia watoto wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania. Baba mtakatifu, umeona ule uvuguvugu wetu, e Bwana, ni kwa sababu e Baba tumekunyima nafasi, ni kwa sababu tumeacha kukutambua wewe kama Bwana wa Sabato, ni kwa sababu tumeacha kukutambua wewe kama Bwana wa ibada. Lakini Baba, tumetambua dhambi zetu, e Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Baba mtakatifu, tunakuinua wewe kwenye mji huu ili wewe uwavute, e Bwana mabwana, wote waweze kuja kwako. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Baba, tunakutambua kwenye taifa hili ya kwamba wewe ni mtunga sheria wetu, ya kwamba wewe ni mtawala wetu, e Bwana, na kwamba wewe ni mtafsiri wa sheria zetu. Baba, mwaka huu na mwaka wa kesho ni mwaka wa uchaguzi kwenye taifa hili, e Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunatubu, e Bwana, kwa ajili ya viongozi wa taifa hili. Tunatubu kwa ajili, e Bwana mabwana, ya viongozi wa vyama vya kisiasa. Tunatubu kwa ajili ya Watanzania wote, e Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote. Wewe ni Mungu unayeheshimu sheria, e Bwana, kwa sababu lengo la sheria siku zote Baba ni kutengeneza ustawi wa watu wa Mungu, e Bwana. Lakini sisi na viongozi wa taifa hili Baba tumekataa kutii sheria tulizojiwekea wenyewe, e Bwana mabwana. Tumezipotosha sheria za uchaguzi, tumezikiuka sheria za uchaguzi, na kwa sababu hiyo, e Bwana mabwana, tunajiondolea ustawi sisi wenyewe. Baba, tunaomba toba na rehema. Ikiwa kipo kikundi cha watu wachache Baba mtakatifu ambao hawataki kuzingatia Bwana taratibu, kanuni na sheria za taifa hili, Baba, watu hao watatuondolea ustawi wa taifa letu, watu hao watatuletea mzigo na kongwa la utumwa. Baba, tunaomba rehema, e Bwana. Hatuna uwezo juu ya watu wenye nguvu kubwa namna hii isipokuwa Bwana mabwana, wewe Mungu wetu na Baba yetu ndio unaweza kushughulika na watu wa namna hiyo. Baba, taifa hili umelipenda, mfalme wa falme. Amani tulio nayo, e Bwana, ni kwa sababu ya sheria ulizotuwekea, mfalme wa falme, na ni kwa sababu, e Bwana, ya ustawi wa watu wako Jehova. Tunaomba macho yako yasiondoke kwenye taifa hili Baba. Tunakuhitaji mwaka huu na mwakani kupita ambavyo Baba tulikuwa tunakuhitaji. Tunaomba Bwana amani katika taifa hili. Tunaomba Bwana usimamizi wa haki. Inua, e Bwana, watu wajasiri watakaosimamia haki, watakaosimamia sheria, ili Bwana mabwana kuleta ustawi Bwana katika taifa hili. Tupe neema ya kujua kuzitafsiri sheria, tupe neema ya kujua sababu ya kutungwa kwa sheria, na tupe neema ya kuzisimamia utekelezaji wa sheria, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Tunawaondoa na kuwafuta katika ulimwengu wa roho wale wote ambao shetani amewaandaa kuvuruga taifa hili, e Bwana, kwa kukiuka misingi ya sheria na taratibu tulizojiwekea, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ponya taifa letu. Tuinulie Bwana watunga sheria wenye kumhofu Mungu aliye hai, tuinulie watafsiri sheria wenye kumcha Mungu aliye hai, tuinulie wasimamizi wa sheria wenye ujasiri, e Bwana mabwana, watakaosimamia haki, e Bwana, na kuhakikisha ustawi wa taifa hili. Baba, tunaomba uponyaji kwenye taifa letu, tunaomba neema kwenye nchi hii, e Bwana. Uchaguzi wetu ukapite kwa salama, e Bwana mabwana. Baba, ukatupe viongozi wanaotoka kwako, viongozi wenye kujali watu, viongozi wanaomcha Mungu Aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, inua e Bwana watenda kazi wako ndani ya kanisa, inua waombaji ndani ya kanisa e Bwana, inua watu watakaoomboleza na kulia, inua watu watakaotafuta uso wako e Bwana usiku na mchana Jehova, wakilia kwa ajili ya taifa hili, wakiomba kwa ajili ya nchi hii e Bwana. Baba, leta uamsho ndani ya kanisa. Baba, leta uamsho ndani ya kanisa. Inua viongozi wajasiri, inua viongozi wapenda haki. Bwana, ponya kizazi hiki kwenye taifa hili e Bwana, ponya siasa za nchi hii e Bwana, ponya siasa za nchi hii e Bwana, ponya demokrasia ya nchi hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo tunatubu e Bwana kwa ajili ya damu ambazo zimemwagika pasipo hatia kwenye taifa hili e Bwana. Wapo watu wamekufa e Bwana Mungu mtakatifu pasipo kwa uonevu. Wapo ambao Bwana damu zimemwagika Baba bila hatia yoyote. Tunaomba Baba taifa letu lisikumbwe na laana hiyo e Bwana, lakini Baba ukatangaze msamaha na rehema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, damu zilizomwagika kwenye nchi hii Baba pasipo na hatia yoyote zisifanyike laana e Bwana. Tunatamka damu ya Yesu Kristo, tunatamka damu ya Yesu Kristo kwenye kanisa, kwenye ardhi, kwenye taifa hili e Bwana, kwenye siasa za nchi hii, kwenye Bwana mabwana uchaguzi, damu ya Yesu Kristo ika prevail kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya wote waliohudhuria semina hii. Baba, bariki familia zao, Baba bariki maisha yao, Baba bariki biashara zao, Baba bariki mipango yao, bariki hali yao ya kiroho e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki huduma hii e Bwana, endelea kutukuzwa mahali hapa sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Baba, tunapotoa sadaka zetu tunaungamanisha Bwana na somo ambalo limeendelea jioni ya leo. Baba, ukatubariki Jehova. Oh, watoto wako tunatoa kwa moyo mkunjufu tukijua kwamba tunakutolea wewe. Bariki e Bwana mabwana, ukaongeze na kuzidisha pale ambapo watoto wako wametoa kwa damu ya mwana kondoo. Tupe jioni ya baraka, tupe jioni Bwana mabwana yenye ulinzi wako, jioni yenye matumaini na utukufu. Watoto wako tunapoondoka mahali hapa, tukafunikwe na damu ya Yesu, tukafunikwe na utukufu wako e Bwana. Kila uovu uliokaa barabarani dhidi yetu Baba ukaondoshwe na malaika zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba nikiwabariki watoto wako, ninaomba nikiwafunika kwa damu ya Yesu, ninaomba nikiwatamkia ushindi na mafanikio katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba na kushukuru, amen.